Kupitia social networks zetu zote tunafahamika kama Gospel Unlock, yani mini GOSSIP ndo kitu ambacho umesubscribe pia, naamini ndio maana unaenjoy haya mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni. Moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana, mimi naweza nikasema dunia bana ina drama nyingi sana. Tiffah pamoja na Nillan ni watoto ambao hapa mwishoni tuliletewa ama Zari mwenyewe alituinform kwamba wanatakiwa kwenda shule, lakini kidogo kukawa kuna mambo mengi. Unajua Waswahili ni Waswahili tu bwana, so mambo yakawa kama yameingiliana hivi. Kuna watu mlikuwa hamtaki hawa vijana hata waende shule, mmesahau kwamba ni watoto wadogo kwa sababu tu ya umaarufu ambao wameupata. Kwa hiyo ikawa hata mnatamani zile joking ambazo wanazifanya kupitia mitandao kama TikTok, Instagram pia, kama ambavyo Zari alikuwa akifanya mara kadhaa kuwapostia vile vituko ambavyo alikuwa anavifanya Tiffah, na kama Gospel Unlock pia tulijitahidi kukusogezea zile michongo ili uenjoy nazo. Nakumbuka nilikusogezea moja kati ya clip video ambayo ilikuwa inamuonyesha Tiffah akiarudi, na watu wengi mlipenda sana. Nilipita sana na comment zenu na wengi mkataka tuendelee kuwaletea mfululizo wa zile mambo ambazo alikuwa anazifanya Tiffah Dangote. Bwana, unajua Tiffah ni binti naweza nikasema ambaye amepata umaarufu akiwa mdogo sana. So ile imepelekea pia watu kupenda kuona vitu ambavyo anavifanya kila siku, na inapelekea hata watu kusahau kwamba huyu binti bwana anatakiwa kusoma, kupiga kitabu. Lakini sio mbaya. Sasa kilichotokea sijui niseme huenda mmefurahi, kwa sababu moja kati ya kipindi ambacho Gospel Unlock pia ilikisogeza kwako, nilikuwa namzungumzia kwamba Tiffah anatakiwa kwenda shule, na nilikusogezea pia ile video ambayo ilikuwa inakuonyesha ilikuwa kama sad moment fulani hivi ambayo ilionyeshwa pindi ambapo Tiffah alikuwa anatakiwa kuelekea shule, lakini ikawa kama mama yake pia hajapenda, japokuwa ni watoto ambao wanatakiwa kusoma.
Is it? All right. I'll see you then. We'll tell Auntie to get it now.
And pia ukiachana na mama yake, lakini mafans pia wengi mkawa kama mmesikitishwa na hii taarifa ya yeye kwamba anatakiwa kuelekea shule. Nafikiri ni yale mazoea ambayo watu wengi walikuwa wameshazoea na wanapenda kuona hawa mabinti wakifanya ile michezo, yani zile clip ambazo walikuwa wanaziposti wakionyeshwa kwamba maybe wanacheza wimbo na nini, na watu wengi mkiweka kama ni mchezo ambao ni endelevu, ilikuwa kama season hivi. Sasa imefikia time wanatakiwa kwenda shule, lakini naona kama kuna kusikitika fulani hivi, huzuni zimekuwa nyingi, unajua zile kwamba jamani wangebaki hao watoto tuendelee kuenjoy bana, pamoja na umaarufu ambao wanao, ukiachana pia na umaarufu wa baba yao Diamond Platnumz, hawa ni mabinti ambao kwanza wanasoma, lakini pia wanahitaji kutengeneza future zao za kesho, dream za kesho, ukiachana na yale ambayo mmeyazoea nyie, kwa sababu imefikia sehemu wanaonekana kama wamekuwa wasanii sasa hivi. Si watu ambao wanatakiwa kujihusisha na vitu vingine pia kama elimu na nini. Kama mtoto ni watoto kama watoto wengine tu, lakini imekuwa kama haikai poa hivi au hai make sense wao kurudi school. Sasa wamekutana na mchongo wa kurudishwa tena nyumbani. Nafikiri ni taarifa ama information za COVID-19 South Africa zimesababisha kidogo kwamba wanatakiwa kurudi nyumbani. Bana, sasa mama yao Zari the Boss Lady nafikiri amefurahi sana washikaji zake kurudi nyumbani na ile michezo nafikiri iweze kuendelea. Ile season kama unaisubiri au zile clips za video ambazo alikuwa anazifanya kina Tiffah akiwa nyumbani kwao za kucheza cheza na nini, time hii nafikiri tutazirudisha tena kwa sababu tayari wamerudi nyumbani.
Is it? All right. I'll see you then.
Unajua star ni star tu bana. Tiffah ni moja kati ya mabinti ambao walipata ule umaarufu naweza nikasema mapema sana kupitia social networks tofauti tofauti, kwa sababu ya vitu ambavyo pia wamekuwa wakivifanya.
We'll tell Auntie to get it now.
So hiyo imepelekea hata wanapotaka kurudi Skonga uwe kama ni mchongo ambao watu wengi hawataupenda. Yani sijui ikaaje, lakini watu wengi wamekuwa wakitamani kuona bado wanabaki nyumbani. Hiyo ndo story ambayo kidogo imekuwa inasikitisha. Nafikiri hata Platnumz mwenyewe kama baba yao atakuwa anajiuliza sasa inawezekanaje ama nitafanyaje fanyaje hapo, kwa sababu mabinti bwana, ukiachana anyway, kumlazi so mabinti bwana, unajua pale kuna binti na dume, ukiachana na Tiffah mwenyewe pia kuna Nillan ambao wote wanatakiwa kupata elimu. So kama wanazengwe mmekuwa hamtaki hivi, lakini mama yao pia the Boss Lady mwenyewe naona anaenjoy kuona wanashinda nyumbani, lakini pia wanaendelea kufanya zile drama ambazo wamezoea kuzifanya. Bana, hii ni moja kati ya story ambayo leo imesumbua sana, kwa sababu Zari amefurahi kinoma kuona jamaa Wanarudi nyumbani na wanaendelea kufurahi, yeye pamoja na wanaye, mama wanamaanisha pamoja na watoto wote watakuwa wanaenjoy sasa hivi kwa sababu wako allowed kuishi nyumbani. Asante sana kwa kulitazama Tinga na Malimoko. Kesho ndio ile siku ambayo
Is it? All right. I'll see you then. We'll tell Auntie to get it now. Is it? All right. I'll see you then.